Tuna mgogoro kati ya serikali na halmashauri ya wilaya juu ya misitu ya Tongwe Mashariki na Tongwe Magharibi. Eneo hili tunaomba tupate ufumbuzi kwa sababu maeneo haya yanawasaidia wananchi kuweza kupata fedha kupitia uvunaji wa hewa ya ukaa. Ukitusaidia mheshimiwa, kwenye maeneo haya utakuwa umewasaidia wananchi wa wilaya Tanganyika kwa kina na kwa ukubwa wa aina yake. Wilaya hii ndiyo pekee ambayo halmashauri zote nchi nzima wanakuja kujifunza jinsi ya uvunaji wa hewa ya ukaa, lakini bahati mbaya tuna mgogoro. Ukitusaidia, tuna nafasi, halmashauri inaweza ikavuna mpaka kufikia shilingi bilioni 60 kwa mwaka, fedha ambazo zitawasaidia wananchi kupitia vijiji vyao. Na leo hii tayari vijiji vilishaanza kupata hewa ya ukaa na wanavuna, wanapata fedha za kutosha. Tunavyo vijiji vinane wanapata mwaka huu bilioni 14 na halmashauri watapata bilioni 1.4. Hili ni ombi letu la kwanza. La pili, Mheshimiwa Paul Makonda, Mheshimiwa Rais ameleta miundombinu ya kila aina hasa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya. Tunavyo vituo 10 vya afya ambavyo vimejengwa kwenye halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika. Tuna shule za msingi na sekondari nyingi. Tuna uhaba wa rasilimali watu. Idadi ya watumishi kwenye sekta ya elimu tuna upungufu wa walimu 1,000. Kwenye sekta ya afya tuna upungufu wa zaidi ya watumishi 200 hasa kwenye hospitali ya wilaya ambayo mahitaji yake ni watumishi 200. Tuna watumishi 40 tu ambao huduma zile zilizokusudiwa na kile ambacho Mheshimiwa Rais alikilenga bado hatujakifanikisha. Nikuombe sana tupate msukumo wa watumishi waje kwenye maeneo ya wilaya Tanganyika ili waweze kutoa huduma zile ambazo serikali imekusudia. La mwisho, tunakuomba uweke msukumo. Serikali imewekeza bandari ya Karema yenye thamani ya shilingi bilioni 48. Tunaomba barabara ile iliwe linki ijengwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu tayari uwekezaji ambao ni mkubwa utanufaisha nchi yetu na nchi jirani ya DRC Congo na kuifanya bandari ya Dar es Salaam na kuondoa mgogoro ule wa Tunduma kwa kutumia bandari ya Karema kupitia Kalemie. Hayo ndiyo ya msingi ambayo tunakuomba uyafanyie kazi. Ukitusaidia haya, ukaipa msukumo serikali, utakuwa umewasaidia Watanzania wote, wana Katavi na Wanatanganyika.
Mheshimiwa mbunge amesema hapa mambo matatu muhimu. Kasema swala la elimu, upungufu wa walimu kama sijakosea zaidi ya 1,000. Lakini pia kaongelea swala la afya, upungufu wa watumishi katika sekta ya afya. Pamoja kwamba miundombinu ipo, lakini tuna changamoto hizo mbili, maana yake wafanyakazi upande wa afya na upande wa elimu. Na katika hili mimi niwapongeze waliokubali na wanaofanya kazi nzuri katika mikoa hii, hasa huu tuliopo na wilaya hii ya Tanganyika, na hata kwa ndugu zetu walioko Kigoma. Watumishi hawa wanafanya kazi nzuri sana na katika mazingira ambayo kwa kweli wanapaswa kutiwa moyo. Hilo naomba tufanye mawasiliano na watu wa TAMISEMI ili kwenye zile ajira zinazotengenezwa zitakazotolewa katika sekta ya elimu na imani pia kwenye afya, asilimia kubwa ni watu wa TAMISEMI. Sababu pia vituo vya afya, zahanati ziko chini yao. Tutawaomba wawape kipaumbele watu wa Tanganyika, na ndio uzuri wa kufika sehemu husika. Tukiwa tunaongelea majumbani kule Dar es Salaam na Dodoma, huwezi kuelewa hali halisi ya huko. Lakini kwanza hata nimeshangaa kukuta watu wengi hivi. Nilikuwa nafikiri bado hatujafika kwa sababu nilikuwa naona bado niko kwenye msitu. Lakini kitendo cha nyinyi kuja, maana yake kweli mnatuthamini na mmetupa heshima kubwa sana. La pili, ameongelea habari la uvunaji. Sasa hilo nataka nijue tu tumekwamia wapi?
Halmashauri ya wilaya Tanganyika,
Sogea tu hapa hivi ili wakuone wote.
Imemiliki misitu kihalali misitu mitatu: msitu wa Nkamba Forest, msitu wa Tongwe Mashariki na msitu wa Tongwe Magharibi. Misitu hii imetunzwa na halmashauri ya wilaya toka mwaka 1963 tukamilikishwa na serikali.
Kama mnavyojua kisheria, misitu inamilikiwa na serikali kuu, inamilikiwa na halmashauri na inamilikiwa na serikali za vijiji. Katika utunzaji tumefika mahala ambapo tukapata fursa, tukatafuta wawekezaji wanaovuna hewa ya ukaa kutokana na utunzaji wa misitu. Misitu hii tunavuna hewa ya kaboni, uchafuzi unaofanywa huko duniani, misitu hii ndio inavuna ile hewa. Hewa hii inapovunwa, wanunuzi wanakuja kununua zile tani zilizovunwa. Tumebahatika kuviingiza vijiji vinane. Tunavyo vijiji vinane ambavyo kama unabahatika ukafika kule, vijiji hivyo vinajijengea shule zao, vijiji hivyo vina vituo vya afya, vina zahanati za kwao kutokana na fedha zinatokana na uhifadhi. Sasa baada ya kuwa tumekuwa na hizo misitu, serikali kupitia TAWA wakaja kutunyang'anya maeneo ya msitu wa Tongwe Mashariki. Mheshimiwa, serikali kuu hawawezi kuvuna hewa ya ukaa kwa sababu masharti ni lazima yaende kwenye jamii. Wanaoweza wakapata hizo fedha ni kupitia halmashauri au vijiji. Tunao mpango ambao tulishapata wawekezaji ambao wana zaidi ya kuweza kutulipa shilingi bilioni 60 ambazo zingeweza kuwanufaisha kwenye vijiji 16 vingine ambavyo tumeviwekea mpango. Serikali ilipokuja kupitia TAWA ikasitisha ule mpango ambao unawafanya wananchi wawe maskini kwa sasa. Tungepata fursa ya kusaidiwa ile misitu ikabaki kwenye halmashauri tuliyonayo. Tuna nafasi sisi mheshimiwa, barabara za vijijini hatuwezi kuidai serikali kuu. Tunaweza tukapata huduma kupitia sisi wenyewe. Vituo vya afya tutajenga zaidi ya hivi.
Sasa mbunge nisaidie.
Ndiyo.
Yaani walivyokuja nyinyi mmetunza kuanzia 63.
Ndio.
Wao wamekuja elfu ngapi? 2000 na ngapi?
Wamekuja 2020.
2020.
Ndio.
Maana zaidi ya miaka 40.
Naam.
Kwa mko mnawatunzia.
Naam. Keki inapopatikana na wengine wanakuja.
Sasa wamechukuaje? Na wenyewe walivyochukua mkakubali.
Hapana, ndio maana tuna hatua mpaka sasa hivi.
Eli mkurugenzi yuko wapi?
Mheshimiwa, waliingia bila kufuata taratibu. Ndio maana sasa hivi Mheshimiwa mbunge na halmashauri tunaudai huo msitu urudi.
Naibu waziri ndo alikuja.
Alikuja naibu waziri Maliasili.
Wa wizara gani? Hebu mpigie simu hapa tupate majibu. Mtafute. Hayupo. Aliyopo nani sasa hivi? Mtafute. Wewe tafuta namba yake mpigie. CCM oye! Tuulize tuelewe. Kwani sisi tulikosea kukaa Tanganyika? Wao sio kwa kimbia mamisitu wakatuacha peke yetu. Wamegundua na hela wanaotaka tena. Ukimkuta mtu ametunza eneo limekaa vizuri, basi na yeye ale ile sehemu yake naye kupata kitu, si ndio? Sasa la tatu, Mheshimiwa mbunge ameongelea habari ya barabara ambayo barabara inatuunganisha kutoka kwenye bandari yetu ya Kalemie na kufanya huduma ziende vizuri. Na kwa kuwa bandari hii ni ya kimkakati na inaleta tija kubwa kwa mataifa yetu mawili, maanake wa Tanzania na ndugu zetu wa DRC. Sasa barabara hiyo nafikiri itakuwa iko TANROADS, si ndio? Mbunge yuko wapi? Au mkuu wa wilaya yuko wapi? Siko TANROADS hiyo barabara. Meneja wa TANROADS yuko hapa? Yupo. Meneja njoo bana tupe majibu ya barabara yatengenezwa lini. Tushakubaliana kwenye mikutano ya mwenezi hakuna kula jua bure.
Ukikaa kwenye jua unapata majibu yako, unaondoka na matumaini yako. Umesikia hoja mheshimiwa mbunge juu ya ile barabara, tunaomba majibu.
Asante katibu mwenezi. Kama nilivyotambulishwa ni Engineer Martin, meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi. Usanifu wa kina wa barabara ya Kagwira kwenda Karema umekamilika. Mchakato wa manunuzi kwa hatua ya mwisho. Kipande cha kwanza kutoka Kagwira kwenda Kasekese mkataba umeshasainiwa.
Kagwira kwenda Kasekese ni kilomita ngapi?
Kilomita 54.
Na ujumla yenyewe na kilomita ngapi?
112.
Kwa hiyo tumeshapiga kama nusu. Tutegemee lini uanze kazi kwa, yani ujenzi unaanza lini?
Mkandarasi ameshakabidhiwa saiti, yuko kwenye hatua za maandalizi za awali.
Hani hapa nataka kujua lini anaanza kazi. Kwa kama ameshakabidhiwa site, maana yake sisi tujue tu kwamba bana anaanza.
Mheshimiwa Mwenezi, maandalizi yanahusisha maeneo matatu. Kwanza, kuandaa kempu ya mkandarasi mwenyewe. La pili, kuandaa kempu ya mhandisi msimamizi kama inayoonekana hapo. Lakini la tatu ni kumobilize mitambo yote ambayo itahusika kwenye mradi. Ishakamilika hapo, mkandarasi anaanza kazi.
Kwa hiyo tuhesabu miezi mitatu kuanzia lini?
Kuanzia sasa hivi Januari hii.
Tumeshaingia Februari.
Yes, maana mkataba umesaini Januari.
Okay. Kwa tumeelewana, anasema maandalizi ni pamoja na kujenga makazi, kukusanya mitambo. Kwa hiyo hawa wakubwa wanajiandaa tofauti na sisi. Sio unaamka tu asubuhi unaenda kazini, si ndio? Wenzetu wana utaratibu wa kujiandaa. Hata tukubali tutafanyaje?
Asante mheshimiwa.
Sisi tutakubaliana naye, si ndio? Sababu lazima waandae makazi pia.